Ni kipindi kigumu sana kwa Bibi Terry Pareta. Kila kitu kwake kimebadilika tangu ampoteze mwanaye kipenzi Sam. Anakumbuka siku ya mwisho kumwona mwanaye ni ile siku ambayo alimsindikiza airport kwa ajili ya safari ya tua shuleni kwao wakiwa yeye na wanafunzi wengine. Na tangu siku hiyo hakumuona tena mwanaye zaidi ya kubaki tu na kumbukumbu ya picha, kwani taarifa ilirudi kuwa mtoto wake na wenzie 10 walipata ajali ya ndege siku ile na kufariki wote pale pale. Imagine. Na ni miezi 14 sasa imepita tangu litokee jambo hilo, lakini kwa bibie ni kama jana tu jioni, kwani si usingizi usiku wala kula huku, ana majonzi buku inamtesa Luke, anavyokosa raha huku, huzuni na mawazo kuhusu mtoto wake ikibaki kumtesa hadi unamuonea huruma, unajua zile kama mzazi. Ila uwepo wa mumewe at least ndo umekuwa unampatia faraja na kujaribu kusahau na kufungua ukurasa mpya, japo moyoni mwake au moyoni mwao bado nabaki kuwa wamewahi kujeruhiwa vibaya na msiba ule mzito wa mtoto wao Sam. Sasa siku moja bibie huyu akiwa nyumbani anapitia pitia vitu ambavyo aliviacha marehemu mtoto wake, kuna kitu kidogo kinamstua. Katika albamu ya picha kulikuwa na picha za mtoto wake, eti leo hazionekani, wakati jana tu albamu hii ilikuwa na picha zote za mwanae, sasa leo hazioni, imekuwaje? Hii ikamstua sana bibie, akaona hii isije kuwa tatizo baadaye, akaamua kwenda kujaribu kuwasha TV kuangalia video ambazo alikuwa anaangalia jana kwenye tipu hii ambayo amekuwa anatunzia video za marehemu mtoto wake tangu akiwa mdogo. Lakini cha ajabu hata TV hii inagoma kuonesha chochote hii leo, wakati ni jana tu alikaa akaangalia video za mwanae kwenye TV hii hii, sasa leo mbona haionyeshi kitu? Akahisi labda huenda mumewe itakuwa amefuta kwa makusudi ili yeye aendelee kumkumbuka marehemu mwanae, lakini cha ajabu mumewe anaporejea nyumbani anakana kuwa hajagusa wala kubadili chochote, na mbaya zaidi mumewe eti anagoma kuwa katika maisha yao ya ndoa hawakuwahi kuwa na mtoto, so anashangaa hayo masuala ya picha na kumbukumbu za mtoto bibie eti amezitoa wapi? Hawa si walikuwa na mtoto, na huyo mtoto si ndio ule mtoto ambaye alisafiri na wale watoto, na ndo mtoto hawa ambao serikali itangaza kuwa walipata ajali na kufariki wote. Sasa mbona mumewe anagoma kuwa hawakuwahi kuwa na mtoto wakati miezi yote alikuwa anamfariji mkewe kuhusu mtoto wao ambaye alifariki, na hata picha za mtoto na kumbukumbu zilijaa humu ndani? Sasa ndo leo mumewe anasema eti hawakuwahi kuwa na mtoto. Hii inawezekana vipi? Bibie hii ikamchanganya sana, akaona hapa huenda kuna mchezo unachezwa. Akaamua kwenda kuuliza kwa majirani hakikishe kuwa wanakumbuka chochote kuhusu marehemu mtoto wake, lakini cha ajabu zaidi hata hawa majirani pia wanagoma kuwa hawajawahi kumuona huyu bibie na mtoto, na hata siku moja hawajawahi aone kwamba na mtoto tangu wahamie hapo, na hawajawahi kusikia hata kelele wala msiba za mtoto ambazo huyu dada anasema kuwa amefiwa kwa sababu mtoto wake alipata ajali ya ndege. Majirani wanasema hilo hawajawahi kulisikia wala kuliota kuhusu huyo mtoto. Haya ni maigizo, ndoto au kweli? Mbona nachanganya hii? Huu kazidi kuwa wakati mgumu kwa bibie, na zaidi anakumbuka yeye na mumewe alikuwa na mtoto wa kiume anaitwa Sam, na yeye ndiye ambaye alimsindikiza Sam airport siku ile akisafiri na wanafunzi wenzie, kisha akapata ajali na kufariki hadi vyombo vya habari viliripoti. Sasa mbona leo majirani na hata mumewe eti wanakataa yeye hakuwahi kuwa na mtoto, na hata picha zote za mwanaye zilizokuwa ndani akawa anazitazama kama kumbukumbu jana tu, eti leo picha zote hazionekani, hazipo nani, na wala mwanaye wanasema kwamba hajawahi kuwepo. Hii mbona kama haiwezekani? Lakini wait, mbona kama kuna kitu bibi amekiona hapa? Yes, hiki kitu mbona kama kinaashiria kuna kitu. Ikabidi fasta bibi atoke aende kumkimbilia mumewe ili amweleze kuwa kuna kitu amekiona, na huenda ikawa shahidi kuwa wao wawili waliwahi kuwa na mtoto na alifariki kwa ajali ya ndege. So labda mumewe huenda amechanganya tu kwa sababu maybe huzuni ya kupoteza mtoto ilimchanganya, lakini huu ushahidi bibi akaona kabisa mumewe utamdhihirishia wao walikuwa na mtoto. Lakini alipofika kwa mumewe, cha ajabu mwanaume huyu akabaki anamwangalia tu bibie kama hamjui hivi. Bibi akajaribu kumuuliza mume, vipi, mbona sikuelewi? Lakini mwanaume huyu akagoma kabisa kuwa hamjui bibie na wala hajawahi kumuona. Bibi akamwambia, nakujua wewe ni Jimmy Paleta na mimi ni mkeo Terry, na ni jana tulikuwa pamoja na zawadi uliniletea, na usiku tukala pamoja na asubuhi tukabishana kuhusu mtoto. Nimekuja nikueleweshe mume wangu kuhusu mtoto, mbona waniangalia hivi? Lakini mwamba ndo kwanza anazidi kumshangaa bibie na kudai kweli yeye ni Jimmy Paleta, lakini hana mke, hana mtoto wala hawara, na ni msela tu, so asimchulie. Na mwamba huyo akasepa. Haya mapicha picha mnaoyaona mnaona kama mimi au?
Yo, pata time tupe jicho kwenye huu mzigo, ni one of the best kati ya mizigo yenye mystery za kutosha. So ukiutazama naamini kabisa respect ya kifilamu utanipatia. By the way, haikuishia hapo kwa ubibie. Baada ya ubibie kufiwa na mwanawe of course, kisha baadaye kuanza kuona vitu vya ajabu ajabu, mara picha akawa zioni ndani, mara majirani wakawa wanamgomea kuwa hajawahi kuwa na mtoto, mara mumewe ndani pia naye akawa anakataa kuwa hakuwahi kupata mtoto, ni wao wawili, na ubibie akawa kama havielewelewi hivi vitu. Na wakati huo pia aliamini kabisa kuwa aliwahi kuwa na mtoto wa kiume anaitwa Sam, na pia mwanaye alipata ajali ya ndege na alifariki na watu wengine 11 ambao walifariki siku moja. So baadaye bibi huyu alipata wazo, by the way, akaona aende kumuona mtu mmoja ambaye siku ile airport wakati mtoto wake anasafiri alimuona pia, alikuja huyu jamaa na mtoto wake na yeye wa kike, na wote wakawa wanasafiri watoto wao safari moja, na wote walipata ajali. So akaona huyu jamaa huenda atamsaidia kumwaminisha kuwa huenda yeye haoti, ni kweli kabisa aliwahi kuwa na mtoto, au labda jamaa Kigoma yeye bibi aamini basi huenda yeye ndo huenda anaota, kwa sababu kila mtu atakuwa anamgomea kuhusu mtoto. So akabidi amfuate huyu jamaa ili ahakikishe anaota ama yuko sawa, kwa sababu wote wawili watoto wao walipata ajali siku moja. So akabidi amfuate huyu mwamba. Lakini cha ajabu pia hata huyu mwamba vile vile na yeye alikataa kuwa hakuwahi kuwa na mtoto na anaishi mwenyewe miaka yote. So bibi akaendelea kumsisitizia kuwa yeye alikuwa na mtoto na mwamba pia alikuwa na binti yake, na watoto wao wote wawili walisafiri siku moja, waliwaaga nao pia walionana wakazungumza kama wazazi. Lakini trust me, huyu mwamba aliendelea kumkatalia bibie kwamba hata kumfahamu amfahamu, naye hakuwahi kuwa na mtoto wala haikuwahi kupata msiba wowote ule wa mtoto. So bibie ikabidi basi aamini kwamba huenda yeye aba amechanganyikiwa na vitu kama hivyo. So cha kushangaza zaidi, huyu jamaa wakati anarudi ndani na bibia wakati ndo ameondoka na polisi baada ya kukamatwa kutokana na kuonekana kama vile anafanya vurugu na vitu kama hivyo, huyu jamaa wakati anarudi ndani kwake, kumbukumbu zikaanza kama kumrudia kwamba kama vile aliwahi kuwa na mtoto wa kike, anakumbuka hivi, na nakumbuka pia ni kama kweli aliwahi kwenda airport siku moja kama kumsindikiza mwanae. Lakini pia jamaa akumbuka kwamba ni kweli kuna mwanamke alimuona ambaye ndo huyu ambaye kamfuata leo, alikuwa na mwanae wa kiume. So jamaa akakumbuka kwamba kumbe ni kweli alikuwahi kuwa na mtoto. Lakini cha ajabu ni kwamba ni kwa nini hakuwahi kukumbuka kuhusu mwanae for the past 2 years. Huo ndo utamu wenyewe wa filamu. Lakini pia imekuwaje mumewe yule dada pia akatae, majirani na vitu kama hivyo? Kwa nini jamaa pia akatae na akumbuke? Huo ndo utamu wenyewe wa mzigo, unaweza pia ukautafuta na pia ukautazama. Ni one of the best. Ni mizigo ambayo inakufanya uone huruma, ushangae, uone mtu chizi na vitu kama hivyo. Lakini end of the day kuna siri nzito sana za kwa nini huyu dada hii leo dunia nzima haikumbuki kwamba aliwahi kuwa na mtoto wakati mwanae aliwahi kuwa naye mbele ya macho ya watu akishuhudia, lakini leo anamkatalia. Lakini pia kuna siri nzito kwa nini hata mumewe wa ndani alikataa kwamba wana mtoto, na kesho pia akamkataa ubibie kwamba hawakuwahi kuoana na vitu kama hivyo. So tafute mzigo, shukurani za kifilamu utanipatia baadaye na nitazikubali. Mzigo unaitwa The Forgotten na ndio mzigo ambao tulikuwa nao leo kideoni. Kama ushatazama unaweza pia kutuambia hapo chini kwenye comment ulikubamba kiasi gani. Kama bado unaweza pita pia kwenye store zetu zote za Fahamu Movies, Ilala, Tawa, Arusha pale, Magomeni, Mikumi au Manzese Tip Top, ladies and gentlemen, kisha utuambie baadaye kwamba umeuonaje. Mimi naitwa Rahul. Kusubscribe YouTube ni ustaarabu ambao utafurahi kuona ukiufanya, kushare, kulike na kucomment pia jambo zuri kama pia utalifanya. Bye bye.